Yes.
Habari ya wewe ni Manu Wekelha?
Hapana.
Oh, habari ya Bungoma ndugu yangu.
Mzuri kabisa.
Bungoma mko salama, mmeamka vizuri eh?
Naamka salama kabisa.
Huyu mtoto wako anaitwa Fatuma, saizi yuko Siaya kababa.
Yeah.
Saizi tukiongea
Yes.
ndio mama ya mtoto wako.
Yeah.
Na mwaka ujao Januari, yani next month munaoana.
Yeah, hiyo ndio tumepanga, tumeelewana naye. Sasa nilikuwa
Sio mmepanga. Kama harusi inafanyika Januari haiwezi kuwa mnapanga.
Inafanyika. Ishapangwa.
Inafanyika, ishafika, ishafika. Hakuna kupanga bwana. Mmepanga kuoana kwa harusi ama mmepanga anakuja mnaanza maisha?
tumepanga akuje tupange mipango venye itakuwa.
Naulizaje Emmanuel?
So hakuna harusi.
Unajua kusema harusi kwa Januari ni kumaanisha kwamba kamati ishatengenezwa, yani everything is ready, chakula, service providers na kila kitu, ushaenda kwao na amekuja kwenu, kwa hivyo everything is set.
Yes.
Hiyo yote imefanyika.
Yes.
Ushaenda kwao.
Yes, nilienda kwao.
Ashakuja kwenu.
Alikuja akanitembelea.
Kamati ya kuandaa harusi pia imefanyika.
Hiyo ndio sasa tuna hiyo mikakati tuko nayo sasa.
Basi hakuna harusi hapo bado.
Hakuna harusi basi.
Hakuna harusi hapo bado, ndio mko katika mikakati.
Ama ulikuwa unasema kwamba mnapanga aje mwanze kuishi pamoja?
Tuishi ndio tupange hiyo mambo na ndoa venye itakuwa.
Maybe
Hiyo Januari next month.
Yes.
So anakuja Januari next month. Tarehe ngapi?
Tarehe acha niambie yani.
Aya, mtoto ni wa umri gani?
Sasa hii ako miaka 8.
Mtoto yuko miaka 8.
miaka 8. Mambo ya kitambo haya.
Huyu ni harusi.
Kwa nini
Hey, mtoto na huyu ni mtoto wako na Fatuma?
Halo.
Yes.
So mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani kwani?
Nitachieleza kidogo.
Eh?
Atachieleza kidogo. Hebu jieleze kidogo.
Yes, sasa ni alikuwa girlfriend yangu. Tulipatana ilikuwa 2015. Nilikuwa nafanya kazi Butula kuna
Sauti basi nawe.
nilikuwa nafanya kazi huko Busia, huko Butula, na hii sacco inaitwa Butula Financial Services. So tulikuwa tunapeana mambo na pesa, hiyo mambo na venye naelewa mambo na sacco.
Kabisa.
Sasa nilikuwa nafanya kazi huko, nilikuwa na chipo. So tukapatana na yeye saa tukapromotiana saa ikifika mahali ya kazi nikasimamisha kidogo, nikarudi shule jioni nikasoma.
Hebu tulia kwa hiyo simu, tulia kwa hiyo simu. Kuna vitu unafanya inaleta kelele nyingine si nzuri.
So kwa ufupi Manu umesema kwamba ulikuwa unafanya kazi katika sako fulani upande wa Bungoma. Halo.
Ilikuwa Busia.
Busia, ukapatana na Fatuma.
Yes.
Alikuja kukopa ama mlipatana naye kivipi hapo?
Sasa hapo ndio tulikatia, hapo ndio nilimkatia nikampata, tukaelewana.
Ndio nauliza, alikuja kukopa kama client ama mlipatana vipi?
Tulipatana tu kwa soko kama
Kwa soko. Kwa hivyo mkaanza mahusiano.
tukaanza mahusiano.
Mahusiano mkaendelea mpaka mtoto akapatikana.
Tuliendelea mpaka akanipatia siku,
Akakupatia?
akanitembelea.
Akakutembelea na mtoto akapatikana, si ndio?
Ilikuwa ya sasa tulikaa mahusiano kidogo, alafu akanitembelea. Ilikuwa mwezi wa 10 2015.
Angalia Manu, hatimaye mtoto alipatikana, sio?
Yes.
Si ndio?
Yes, alipatikana.
Mtoto wako wewe na Fatuma, si ndio?
Yes. Anaitwa Precious.
Precious ni mtoto wako wewe na Fatuma, si ndio?
Yes.
Na umesema ni mtoto ambaye ana miaka 8, sio?
Yes.
Ndio tunakuuliza wewe na Fatuma mmekaa muda gani kwenye mahusiano?
Acha niseme tumekaa social distance kidogo, lakini mawasiliano tulikuwa tunaendelea kwa simu.
Ati?
Tunaendelea kuwasiliana kwa simu. Ndio sasa amekuja
No, yani kama wapenzi mmekaa kama wapenzi kwa muda gani?
ni muda tangu 2015, 2017 alinitembelea nyumbani, akarudi mtoto akiwa mchanga, alimleta akarudi kwao. Sasa ndio amekujanga tena juzi.
Mara mwisho umemwona Fatuma lini na mtoto wako?
Imekuwa tisia mwezi wa 8.
So shida iko wapi? Shida iko wapi?
Sasa si nilikuwa nataka nijue sasa kwani yani ni kama sijui kama ako serious.
Unataka ujue kama yuko serious na wewe?
Yani kwa sababu nataka nimuoe, nataka kumuoa.
Haya.
Sawa. Wewe ukiongea na yeye anaonyesha seriousness ama unaishuku hiyo seriousness yake?
Anaonyesha, lakini sasa unajua sisi ni kama lakini nampenda, yani yeye ananipenda, sasa sijui bado tumepanga.
Tulia kwa simu, network unapoteza poteza network hapo. Tulia Manu, sawa?
Yes.
Shikilia simu yako tumtafute Fatuma, eh?
Yes.
Tuma.
Yes.
Salamu alaikum mam.
Alaikum assalam.
Habari za Siaya mam.
Nzuri.
Mimi naitwa Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Okay.
Tunakupigia simu kutoka Radio 47 mami. Halo? Fatuma.
Fatma? Fatuma?
Fatuma.
Halo Fatma.
Mamangu jamani, tuongeleshe. Ah, umekaa mahali network haikushiki.
Sina.
Fatuma. Halo? Sasa shilingi 2000 tutamtumia kwa na... Halo Fatuma. Wanisikia? Hebu tulia kwa network kidogo mam. Angalia eh? Ah, network yako mbona umetoka kwa network tena mamangu jamani? Halo? Na tuko na pesa yako shilingi 2000 ya Krismasi.
Fatma. Kaa katika network mama, tukwambie utuambie je hii pesa tuitume katika simu gani?
Ah. Yaani atakosa tu hivyo jamani, haraka haraka tu pesa yake katika Radio 47. Fatuma. Fatu. Fati. Fatimata.
Hey.
Fatimata.
Hey.
Fatuma. Ah, acha nimpigie tena Fatuma. Nampigia katika muda mfupi ujao hapa. Manuel
Yes.
Mayamba.
Yes sir.
Bungoma.
Yes sir.
Mambo ni mangapi my brother?
Mimi najua ananipenda, ya kwanza ananipenda.
Ya pili?
Ya pili ameamua kama mbaya mbaya.
Ya tatu?
Ya tatu sasa ni harusi kufanyika.
Uko tayari Fatuma? Uko tayari kwa yote ambayo amesema?
Ndio.
Uko tayari kwa harusi mama?
Ndio.
Wewe pia unampenda Mayamba?
Nampenda sana.
Ah, okay.
Ah, sasa ataslimu Mayamba?
Yes.
Ataslimu akuwe Muislamu Mayamba?
Sijui kama
Ama mtaishi tu hivyo hivyo tu?
familia yake
Wewe unataka harusi ifanywe vipi?
sijui kama familia yake itakubali.
Wewe unataka harusi ifanywe vipi? Ifanywe Kiislamu ama ifanywe Kikristo? Fatma,
Yes. Yes.
inafanywa Kiislamu ama Kikristo?
Nadhani huwa wanafuata mzee.
Oh, unafuata mzee?
Kwa hivyo itafanywa Kikristo eh?
Yeah.
Kwa hivyo wewe ndio utabadilika.
Mimi nitabadilika.
Bas, iko tu sawa.
Ah, nimependa, asante sana.
Iko sawa.
We Emmanuel, na untunzie Fatuma wewe eh?
Yes sir. Anampenda sana huyo, tutamlea
Asikuje Bungoma hapo kuteseka, sawa?
kabisa kabisa.
Siaya amelishwa vizuri, anakula tilapia kila siku jioni, unasikia?
Yes, yes.
Sasa kumaliza hapa na ugali wako mgumu hapa. Mambo waliwali, chapati chapati, sio ugali mgumu.
Sawa?
Sawa sawa, nakapenda sana.
Ah,
Nakuonekana ni kadogo eh?
Ako smart, ako sawa.
Eh.
kako na umri gani kwani?
Nani?
Fatuma na umri gani?
Fatuma ako ma 20 hapo.
Yuko ma 20s.
Ati ma 20 sharp. Good daddy. Fatuma
27. Yes.
27.
27 eh?
Yeah.
Na huyo Emmanuel ana umri gani Emmanuel?
Mimi niko na 32.
32.
32. Anzua waneni na nyinyi pia munchelewa.
Iko fiti. Tosha bwana.
Tosha nanyi. Waneni muongeze watoto, sawa?
Fatuma isiruke Januari, Februari hapo sawa.
Sawa. Sawa.
Nimeshukuru sana.
All the best eh?
Asante.
Thank you.
Sawa.
Piga mtu busu basi.
Nampenda Fei.
Thank you. Love you too.
Ampige busu basi.
Love you.
Nzuri.
I love you too. Manu ameponea kama katika tundu la sindano.